Kulingana na utafiti wa hivi punde kutoka kwa runinga maarufu nchini, umeweza kufichua sababu kuu ya kukamatwa kwa bloga Pauline Njoroge, ambapo ilikuwa siri kubwa na iliweza kufumbwa macho kwa Wakenya wengi. Kabla tuendelee, ningekuomba uweze kubonyeza alama ya like na usubscribe chini ya video hii ni kupashe yote. Nchi kwa sasa inakumbwa na mvutano mkubwa wa kisiasa huku ufichuzi mpya ukiibuka mara kwa mara. Matukio mengi yanafanyika na umma wa Kenya unafuatilia kwa karibu hali hiyo ili kuona jinsi mambo yanavyoendelea. Hata hivyo, hivi majuzi Pauline Njoroge alikamatwa Mombasa, ama tuseme Kilifi, huku akiripotiwa kufurahia wakati wake huko. Wakati wa kukamatwa kwake hakupewa sababu ya wazi ya hatua zilizochukuliwa dhidi yake. Na kulingana na uchunguzi uliofanywa na runinga NTV siku ya leo, imebainika kuwa Pauline Njoroge amekuwa mwiba mkali kwa serikali ya Ruto, kama matokeo inayoonekana kwamba kulikuwa na haraka ya kumnyamazisha na anaonekana kulengwa kila wakati. Hapo awali alipokamatwa kukuwa na vitu haramu vile alivyotajwa navyo alipokamatwa vilivyopatikana na maafisa wa polisi. Hata hivyo, baada yake Pauline Njoroge kufika katika kituo cha polisi, ilidaiwa kuwa alikuwa na miadarati ama misokoto ya bangi, na hivyo kushuku kuwa huenda hiyo ilikuwa ni mbinu ya kuhalalisha kukamatwa kwake Pauline Njoroge. Maafisa waliomkamata kabla ya vyama vingine kuhusika walikana kupata dawa za kulevya. Inadaiwa kuwa miadarati hiyo iliwekwa juu yake ili kuhakikisha kuna angalau kesi dhidi yake, na pia inasemekana alikuwa akifuatiliwa kwa ukaribu siku nzima alipokuwa akifurahia maisha yake ama akijivinjari huko Watamu, kaunti ya Kilifi. Hizi ni taarifa ambazo zimesambazwa na runinga NTV, na hivi majuzi Pauline Njoroge amekuwa akichapisha habari za kutatanisha kupitia mitandao yake ya kijamii ya Facebook na Twitter. Inasemekana ya kuwa huenda chapisho hizo ambazo amekuwa akizichapisha mitandaoni mwake ya kijamii ndizo chapisho ambazo zimepelekea yeye kuweza kulengwa na serikali. Mojawapo ya chapisho hizo kupitia upande wake wa Facebook nitaweza kusoma, na ikiwa chapisho hili litaweza kuumiza wengine ama kugusa wengine, nitaomba muweze kuniwia radhi. Kama unavyotazama kwenye screen yako, Pauline Njoroge 2 days ago aliweza kupakia akiandika hivi: "The massacre happening in Nyanza is heartbreaking. The images are so painful to see. Men's organs are being mutilated. Other forms of atrocities, crimes against humanity also happening, especially in the Nyalenda area. Why would the government persecute its people in such a manner? Why would it terrorize its own citizen?" Huenda ama inaaminika kuwa maneno haya ya Pauline Njoroge ambao amekuwa akisanitize serikali ya William Ruto ndiyo huenda yameweza kumtia mashakani. Na Wahome Thuku pia amepakia jana katika mtandao wake akisema hivi: "Arresting Pauline Njoroge is the most expected turn of events. It was going to come unless you were too naive not to see it. For anyone in opposition, harassment from government in an expectation. If Pauline had accepted the invitation to government, she will not be harassed and she will be earning more than Itumbi and 9 other Kenya Kwanza bloggers combined. She refused. I know her. She will never take it and she will never." Tuachie hapo. Hayo ni maneno yake Wahome Thuku. Mtazamaji, hizi ni madai ama utafiti uliofanyika na runinga NTV na wala sio maneno yangu. Lakini je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi? Je, unadhani mwanablogu huyu Pauline Njoroge anaonewa ama serikali inamlenga bila makosa? Na kuachia uwanja huu wa comment section, na nahisi pia utakuwa umepitwa na mengi kama bado huja like video hii na kusubscribe. Tutazidi kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.